Katika video iliyopita tulitengeneza Gruntfile pamoja na Watch task. Sasa tunatakiwa tengeneza Sass task ambayo itachukua mafaili yote ya .scss na kutengeneza faili moja la .css. Kabla hatujaandika chochote, ngoja tuangalie hili folder la Sass. Na tukiangalia faili hili la style.scss utagundua ndilo faili linalotambulisha theme yetu kwa hizi comment zake hapa juu. Hapa chini inafuata license information, kisha table of contents. Hapa chini kuna mistari mingi ikianza na @import, na hii inaita folder na mafaili tofauti ya Sass ambayo yana style sehemu ya website tu kama header au footer, na hili faili la style.scss inayaunganisha haya yote hapa. Mafaili haya yanatengeneza style ya sehemu ya website tunazoziita partials. Sasa tukirudi kwenye Gruntfile na kulifanya lifanye kazi, nitaanza kwa kuduplicate mstari wa kuload watch task na nitabadilisha task name kuwa Sass. Hapa juu ya watch task ndiko nitaandika Sass task. Kama kawaida nitaandika comment ambazo zinaeleza kuhusu task yetu na nitaandika Sass task. Kisha nitaandika jina la task kuwa Sass na kuweka colon, kisha nitafungua na kufunga mabano. Ndani ya Sass nitatengeneza task mbili, moja itaitwa dev na jingine itaitwa dist. Kwenye dev task tutatengeneza expanded output ambayo ni human readable. Kwenye dist file tutatengeneza compressed file ambalo kwa ajili ya kompyuta tu. Hivyo nitaanza kwa kuandika dev task. Nitaandika dev kisha nitaweka colon na kufungua na kufunga mabano. Ndani hapa nitatakiwa kuseti vitu viwili, options na files. Nitaandika options na nitaweka colon kisha nitafungua na kufunga mabano. Option yetu ya kwanza itakuwa ni style, na ni style ya namna ambavyo faili litatokea, expanded au compressed. Nitaandika style kisha nitaweka colon na kuandika expanded. Kisha nitaandika source map, nitaweka colon na kisha nitaandika none. Source map itaonyesha wapi kila component inatokea kwenye project hii. Hakuna haja kufuatilia hilo, ndio maana nimeweka none. Hatua nyingine ni file task. Hii inaseti wapi faili linatokea kabla halijawa processed na wapi litapelekwa baada ya kuwa processed. Nitaandika files kisha nitaandika colon na nitafungua na kufunga mabano, na nitaweka mafaili haya in reverse order kwa kuanza na wapi tutaweka faili baada ya kuliprocess, na nitaandika style-human.css ambako ni faili litaenda kuwekwa baada ya kuwa processed, na nitaandika colon kisha nitaandika sass/style.scss ambako ndiko faili linatokea kabla halijawa processed. Nikimaliza nitarudia hatua hizi kutengeneza dist task na kufanya marekebisho machache kwenye options, ambapo style nitaweka kuwa compressed na jina la faili baada ya kuwa processed nitaandika style.css. Tumefikia hatua nzuri sana sana, na sasa nitaanza fanya backup ya faili la style.css ambalo limekuja na theme ya underscores kwa kubadili jina. Kisha nitaenda kwenye command prompt na nitaandika grunt. Kama unavyoona maandishi ya running watch task na chini pale utaona waiting, basi grunt yako inafanya kazi vizuri kabisa. Nitarudi kwenye Sublime na nitajaribu fanya mabadiliko kidogo kwenye faili la .scss, kisha nitasave na nitarudi kwenye command prompt kuona nini kimetokea. Hapo unaweza kuona watch task imeona mabadiliko tuliyoyafanya ndani ya faili la fields na ikaita task nyingine inaitwa Sass. Nikirudi tena kwenye Sublime nitaona faili jipya la style.css na faili jingine la style-human.css yametengenezwa. Ungana nami kwenye kipindi kijacho tukianza kustyle theme yetu kwa kuanzia na header.